Sikia mbiu, Yesu huokoa, utangazeni kote, Yesu huokoa, tiini amri hiyo.
Mpendwa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ni wakati mwingine tena ambapo naukaribisha kwenye kipindi kizuri ambacho kinakujia kila siku ya Jumatano muda kama huu kwa ajili ya kukuimarisha kiroho, lakini pia kipindi hiki kinakusaidia kupata elimu zaidi ya masuala ya maombi, na pia tutakuwa na wasaa wa kuomba pamoja. Kwa wale ambao leo ni mara yao ya kwanza kufuatilia, ningewashauri ya kwamba waendelee kufuatilia vipindi hivi na masomo yaliyopita, kwa sababu yatasaidia sana kujua mfululizo wa kile ambacho tunajifunza kila Jumatano wakati kama huu. Tumeangalia ile ambayo tunaita sala ya Bwana, ambayo kiukweli ni sala ya kwetu, na watu wengi wameizoea katika makanisa, hasa tunaposali pale: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamee makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Alafu tunaitikia amen. Tumezoea sana hii mara nyingi katika makanisa yetu, tumezoea katika nyumba zetu, lakini kwenye kipindi hiki tumekuwa tukiangalia kwa uzito wake, ya kwamba hii sala ina maana gani na uzito wake tumeendelea kuangalia. Na niukaribishe, maana leo tunaendelea kudadavua tena sehemu nyingine ya sala hii ambayo ni muhimu sana na utaielewa kwa kina. Ikatokea bahati nzuri tu kwa mpango wa Mungu ukapata kile kitabu ambacho kinaitwa Siri ya Maombi Yaliyojibiwa. Nimeelezea taratibu na kanuni mbalimbali za maombi, na wakati mwingine inaweza ikawa shida kupata kitabu kama kilivyo, lakini kwa sababu ya teknolojia tumekizalisha pia kwa njia ya soft copy, ambayo ukidownload application ambayo inaitwa Maombi App, ile application tu ukidownload utapata option ya kupata vitabu, mojawapo ni hicho, kuna vya bure, kuna vya kununua, lakini utapata kitabu hicho pale ili uweze kusoma kwa kina. Sasa hebu tuangalie vizuri sasa kile ambacho tunajifunza siku hii ya leo. Na kabla ya kuanza kuangalia somo la siku hii ya leo, tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, Mungu wetu mtakatifu unayetupenda na unayetujali, ni wakati mwingine tena ambapo tunaanza kipindi chetu hiki. Hakuna awezaye kuweka vizuri maneno yako usipomjalia. Nami nakusihi uweze kunijalia hekima na maarifa ya mbinguni, na yule anayesikiliza pia ukampatie uwezo wa kuelewa kile ambacho kinatamkwa kwa uwezo wa nguvu yako. Ninakiri mbele ya wote ambao wanasikiliza na kutazama ya kwamba siwezi kuelezea maneno haya kwa akili zangu, ila wewe unaweza kunisaidia. Hivyo basi, kila neno la hekima ambalo litatoka katika vinywa hivi, kila neno la mguso ambalo litatoka, wakajua ya kwamba limetoka kwako na wala sio kwangu, maana sina uwezo wa kufanya waelewe, ila wewe unao. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Ndugu ambaye unafuatilia kipindi hiki, tunapoanza kipindi chetu sasa, unaweza ukawa na Biblia yako pale ulipo, ukawa na kalamu na karatasi, ili uweze kufuatilia vizuri maneno haya ambayo yatakusaidia na unaweza ukaelewa vizuri. Katika ile ambayo tumeita sala ya Bwana, tuliangalia hasa kwa masomo yetu ya mwisho mwisho, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Tukaona ufalme wa Mungu ni kitu muhimu sana katika maisha yetu, lakini pia tukaona ya kwamba inatubidi tuweze kuelewa vizuri sana habari ya mapenzi ya Mungu ili mapenzi ya Mungu yaweze kutimia katika maisha yetu. Na tukaona ya kwamba katika vitu muhimu sana ni mapenzi ya Mungu. Yaani vitu vingine vyote unaweza ukavisema, lakini mapenzi ya Mungu ni kitu muhimu sana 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 katika maisha yetu. Sasa tunakwenda kuangalia sehemu muhimu ya maombi, lakini katika kichwa kinachosema vizuizi vikuu vya kusamehewa dhambi. Vizuizi vikuu vya kusamehewa dhambi. Kwenye kitabu cha Luka ile sura ya 11 fungu lile la 4, leo nimependa nitumie upande wa Luka.
Katika sehemu ya ile sala ambayo tumefundishwa namna ya kusali, anasema utusamehe dhambi zetu kwa kuwa sisi nasi tunamsamehe kila tumwiae. Sikiliza vizuri hiyo sentence. Utusamehe dhambi zetu kwa kuwa sisi nasi tunamsamehe kila tumwiae. Hebu sikiliza vizuri sasa hapa, ndugu msikilizaji ambaye unafuatilia vizuri sana somo la siku hii ya leo. Pale ambapo unajikuta umeomba msamaha kwa Mungu alafu dhambi yako haijasamehewa, utajisikiaje? Ni swali la kujiuliza. Mara kadhaa tunatambua ya kwamba utambuzi wa kazi au ujuzi wa kazi fulani unaleta wepesi wa utendaji katika kazi hiyo. Zingatia sana. Ili kazi iweze kwenda vizuri, lazima pawe na ujuzi. Na unaangalia kwa mfano vifaa hivi vya elektroniki ambavyo tunavitumia mara kadhaa, iwe ni magari, iwe ni kompyuta, iwe ni simu. Simu inapokutana na mtu ambaye anajua kuitumia vizuri, ni simu ya kwako hiyo hiyo, lakini utashangaa kwamba ina vitu vingi ambavyo ulikuwa huvijui wewe. Lakini ikikutana na mtu ambaye anajua kuitumia vizuri, utashangaa inaweza kufanya kazi kubwa ambayo hata ulikuwa huijui. Vivyo hivyo katika masuala ya maombi, toba na msamaha. Kuna watu ambao wanafanya vitu ambavyo havina umuhimu, wakidhani kwamba vinasaidia toba yake. Anadhani ya kwamba vinasaidia yaweze kupata msamaha. Lakini unaweza ukajikuta ya kwamba unafanya vitu ambavyo havipo na wala havisaidii chochote katika msamaha, na bado hujapata msamaha. Wako watu wanajitesa kwa kufunga na kuomba, lakini kumbe ile funga yao amefunga katika njia ambayo sio sahihi. Kwa hiyo hata anapodhani ya kwamba anapata msamaha kwa sababu ya funga yake, hakupata msamaha kwa sababu njia aliyotumia sio sahihi. Lakini pia kuna watu ambao wanahangaika sana. Kuna mtu anaomba kidogo tu na vitu vinatokea. Kuna mtu inambidi akeshe usiku mzima. Kuna mtu anatamka tu, kuna mtu anawaza tu na vitu vinatokea. Siri iko wapi? Sio kwamba Mungu ana upendeleo. Mungu hana upendeleo. Mungu anatupenda watu wote sawa, lakini ni kwamba katika binadamu jinsi tulivyo, kuna watu ambao wanajua jinsi Mungu anavyofanya kazi, wanajua utendaji wa nguvu za Mungu, anajua abonyeze batani gani ili iweze kufanya kazi gani. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hili nalo ni jambo ambalo unatakiwa uweze kulifahamu vizuri tunapokuja katika masuala ya maombi na katika masuala ya imani. Lazima uweze kufahamu mambo kama haya. Sasa ili dhambi zako ziweze kusamehewa, kuna vitu muhimu sana ambavyo unatakiwa uvifahamu, na kuna vitu kama hutavifahamu dhambi zako haziwezi kufutika. Na kwa hiyo unaweza ukashangaa kwamba mtu anahangaika sana na toba ambayo haina chochote kwa sababu hajui namna ya utendaji wa Mungu kwa habari ya msamaha wa dhambi. Ndio Yesu anapowafundisha wanafunzi wake namna ya kuomba, kuna vitu kadhaa amevitaja pale. Anasema ya kwamba cha kwanza, mtambueni Mungu kama baba yenu. Ngoja nikupe mfano. Sisi kwa upande wa Tanzania sasa hivi hapa tuna rais ambaye ni mwanamke. Huko nyuma tulikuwa na marais wanaume wote. Huko nyuma kote. Lakini hebu nikupe mfano. Watoto wa rais wa sasa hivi ambaye ni mwanamama, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, wanamuona yule katika kofia mbili ambayo ni tofauti na wewe unavyomuona. Wewe unavyomuona rais wa Tanzania unamuona kama rais, lakini watoto wake wanamuona kama rais lakini kama mama yao. Kwa hiyo kuna namna mtoto wake anapopeleka haja yake kwake, anajua aipeleke kwa kofia ipi, aipeleke kama rais, aipeleke kama mama. Na kama mama ana majukumu yake kwa familia yake na ana majukumu yake kwa nchi kama rais. Yesu anapotuambia kwamba unapomuomba Mungu umtaje kama baba na umtambue kama baba, ni kwa sababu kuna vitu itabidi uvipeleke kwa Mungu, sio kama bosi, sio kama mtawala, ila kama mzazi, kama baba yako. Ni jambo la msingi kabla hujaingia kwenye kuomba msamaha. Ni jambo la msingi kabla hujaingia kwenye toba. Ni jambo la msingi kabla hujamwendea. Ukimwendea kama hakimu utamuogopa. Ukimwendea kwanza kama muumba wa mbingu na nchi mwenye uwezo wote na nguvu zote, utamuogopa kwamba anaweza akakuharibu. Lakini ukimwendea kama baba pamoja na nguvu zake zote, unajua kwamba ana lengo la kukutengeneza. Hakuna baba ambaye yuko tayari kumharibu mtoto wake, hayupo. Tuache hiyo, utaiangalia kwenye masomo yaliyopita.
Lakini akaelezea kwamba yuko mbinguni, akasema jina lake litukuzwe, na tusamehe makosa yetu, vitu kama hivyo. Tukumbuke ile sala ambayo tumeita sala ya Bwana kidogo. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe makosa yetu. Inategemea mpangilio jinsi ulivyo, lakini leo tunaangalia upande wa utusamehe makosa yetu. Luka anasema utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunamsamehe kila tunayemdai au tumuiaye. Maana yake ni nini? Kiswahili cha kisasa kwenye fungu hilo hilo anasema utusamehe dhambi zetu, maana sisi tunawasamehe wote waliotukosea. Hey, angalia vizuri hapa. Utusamehe dhambi zetu, maana na sisi tunawasamehe, maana na sisi tunawasamehe wote waliotukosea. Kwenye kitabu cha Njia Salama, mimi natumia nakala hii hapa kwa wale ambao wanaweza wakaipata. Natumia ile ya zamani, lakini hata ukipata hii ya sasa hivi bado iko sawa tu. Ukurasa ule wa sura ya pili, ukurasa wa 17, kuna maneno yafuatayo hapa ambayo nataka uweze kuyasikiliza vizuri. Anasema, hapo mwanzo binadamu alipewa uwezo bora na ubongo uliotimamu. Alikuwa mkamilifu katika umbo lake lote, naye akawa katika hali ya umoja na Mungu. Fikara zake zilikuwa safi na makusudi yake yakawa matakatifu. Lakini kwa ajili ya kutokumtii Mungu, uwezo wake uligeuka ukawa mbaya, tena badala ya upendo akawa akijifikiria nafsi yake mwenyewe. Tabia yake ikapungua nguvu kwa sababu ya kufanya dhambi. Hata yeye mwenyewe kwa nguvu zake peke yake alikuwa hawezi kushindana na maovu. Alikuwa chini ya mamlaka ya Shetani, naye mwanadamu angalikuwa katika hali hiyo milele kama Mungu asingaliondoka na kumsaidia. Ilikuwa nia ya mshawishi, yaani Shetani, kuyapinga maazimio mema ya Mungu katika kumuumba binadamu na kujaza dunia ubaya na ukiwa. Kuna vitu muhimu nataka uweze kuvielewa katika kitabu hiki ambacho tumeviona hapa. Kabla ya dhambi kuingia duniani, binadamu alikuwa mkamilifu. Kwa hiyo kulikuwa kuna haja ya toba, kulikuwa hakuna haja ya kuomba msamaha wa dhambi. Anasema fikara zake zilikuwa safi na makusudi yake yakawa matakatifu. Yaani kuanzia mawazo mpaka anachokusudia binadamu kilikuwa ni kizuri na kitakatifu. Lakini kwa ajili ya kutokumtii Mungu, uwezo wake uligeuka ukawa mbaya, tena badala ya upendo akawa akijifikiria nafsi yake mwenyewe. Kitu muhimu sana hiki hapa. Tutaangalia tena kitabu hiki, tutakirudia tena mara kwa mara kwa baadhi ya maeneo, lakini kuna pointi muhimu uzielewe. Binadamu baada ya dhambi kuingia, kitu ambacho kilikamata akili yake pamoja na kwamba alikuwa anatenda dhambi. Hapa kwenye kitabu hiki anasema kwamba kwa kadri alivyokuwa anatenda dhambi ndivyo alivyokuwa anaharibika. Kwa hiyo utendaji wa dhambi unaleta kuharibika taratibu taratibu, lakini kwa uhakika. Unaanza kuharibika na kuchukulia mambo kama kawaida yako sawasawa. Nakupa mfano sasa hivi dunia hii tunavyoendelea nayo. Mungu ametoa maelekezo yake vizuri kabisa katika zile amri 10, tutaangalia na kazi zake hapo baadaye, kwamba mtu asifanye hivi, asifanye hivi, asifanye hivi, asifanye hivi. Mojawapo ya amri ya Mungu ambayo ameisema pale, ameweka wazi kabisa, ni kwamba mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe. Lakini sasa hivi ukiangalia binadamu, vitu vingi ambavyo tunavifanya vimelengwa katika ubinafsi. Yaani kila mtu anaangalia kwamba nikifanya hivi nitapata faida gani. Mashirika mengi ambayo unaona yanakufa ni kwa sababu waliokuwa wanafanya kazi katika ngazi ya maamuzi, katika utendaji, wamekumbwa na roho ya ubinafsi. Ndicho ambacho kimejaa. Tumeona hapo anasema binadamu akawa katika hali ya ubinafsi. Kwa hiyo ukiona shirika limekufa, kampuni imekufa, nenda ukaangalia chanzo chake. Chanzo kikubwa ni ubinafsi. Kwa sababu kila anayefanya kazi pale hafanyi kazi kwa ajili ya shirika, anafanya kazi kwa ajili yake mwenyewe. Anaanza kujiuliza nitafaidi nini? Kwa hiyo kama ni kampuni ya magodoro, watu wanaiba magodoro, hawaangalii uzalishaji wa kampuni. Nenda ukaangalie mataasisi mbalimbali, iwe ni za kidini, iwe ni taasisi za binafsi za kawaida. Kinachoua taasisi za kidini, kinachoua makanisa, kinachoua mashule, hasa ambao ni taasisi kubwa za kidini, ni roho ya ubinafsi. Lakini kama tungelikuwa na ule moyo wa kusema ya kwamba hiki kitu natamani kiweze kufanikiwa kwa ajili ya faida ya jamii, kwa ajili ya faida ya watu wengine, vitu vingeenda vizuri.
Na ili kudhibiti ubinafsi, imebidi mataifa yaliyoendelea unaoyafahamu wewe watunge sheria kali ili kudhibiti roho ya ubinafsi. Ukiona kwa mfano nchi kama Uchina, kuna baadhi ya makosa ambayo ukiyafanya adhabu yake ni kifo. Mojawapo ni rushwa, kwa sababu wanajua kabisa kwamba rushwa inadidimiza maendeleo ya jamii kwa ujumla. Tunaongelea habari ya kulipa kodi. Kwani unafikiri kama mojawapo ya sababu ambayo inafanya watu wengi wasilipe kodi ni nini? Ni ubinafsi. Mtu anawaza nitakapolipa kodi mimi nitafaidi nini? Ndio kitu ambacho anafikiria yeye. Hajui kwamba ile kodi yake ambayo anakwenda kuilipa ni kodi unaoilipa wewe, na inakwenda kumsaidia mtu fulani ambaye atafanyiwa operation ambaye hata humjui kule Muhimbili, kule KCMC, kule Jomo Kenyatta, kule Burundi, kule Kongo, kwa kodi yako moja ambayo umelipa. Kwa hiyo unapokuwa na mawazo ya kwamba kodi mimi nitakula nini, nitafaidi nini, huwezi kulipa kodi. Huwezi kupanda mti ambao utakuja kuvuna miaka 20 wakati wewe una miaka 40. Unasema nitakuwa na miaka 60 wakati huo kuna kazi gani? Ubinafsi, roho ya ubinafsi ndio ikatawala. Ukija ukiangalia ubakaji ni matokeo ya binafsi. Ukija ukiangalia rushwa ambayo nimesema ni matokeo ya ubinafsi. Kujilimbikizia mali ni matokeo ya ubinafsi. Yaani ubinafsi ndio umejaa. Ndio mimi ukiniuliza kwa mtazamo wangu ni kama vile ubinafsi ndio dhambi kuu kuliko dhambi zote. Kwa sababu kila dhambi unayoiangalia ni ubinafsi. Njoo uangalie zinaa, ni ubinafsi. Njoo uangalie uongo, ni ubinafsi. Kila kitu ni ubinafsi, ndicho kimejaa. Ndio maelezo haya, nataka nirudie kitabu tena, na ukiweza kukinunua ukajisomea kitabu hiki utakuwa umepata jambo la msingi sana. Nasema fikara zake zilikuwa safi na makusudi yake yakawa matakatifu, lakini kwa ajili ya kutokumtii Mungu uwezo wake uligeuka ukawa mbaya, tena badala ya upendo akawa akijifikiria nafsi yake mwenyewe. Ubinafsi ndio unaotumaliza. Kwa nini watu wanaharibiana kazi? Ni kwa sababu ya ubinafsi. Ndicho kitu kikubwa. Pale kazini kwenu kuna mtu anaonekana na kipaji fulani, yuko vizuri. Bosi amemuona yule mtu, bosi anaingiwa na wivu, anamuona atachukua madaraka yake, kwa hiyo anamdidimiza yule aliyeko chini yake, anamuandama. Najua ninaongea na mtu ambaye unapitia uzoefu kama huu. Huenda ikawa bosi wako anakuchukia, anakufanyia njama za kila namna kwa sababu anaogopa kwamba utachukua nafasi yake. Naomba unisikilize vizuri, hii ikusaidie kwenye maisha yako. Usipambane na bosi wako. Mwige Daudi. Wakati Sauli alivyotafuta kumwangamiza Daudi kwa sababu aliogopa atachukua nafasi yake, Daudi alibaki kumheshimu Sauli kama bosi wake. Hata alivyokata upindo wa vazi lake aliumia. Hata wakati fulani alivyomwaga gudulia la maji ya Sauli, Daudi aliumia kwa sababu alimjua yule ni bosi wake. Kwa nini nakwambia fanya hivi? Mungu atakutetea na Mungu atakutendea mema kabisa. Lakini unisikilize vizuri. Kama kuna mtu yuko juu yako kimadaraka na wewe uko chini yake kimadaraka, usifanye figisu za kumtoa mtu madarakani. Usifanye figisu za kumng'oa bosi wako madarakani. Kila mtu atapanda kwenye madaraka kwa wakati wake ulioamriwa na Bwana. Ukipanda kwenye madaraka kwa figisu, utang'olewa kwa figisu. Ni laana kubwa sana. Acha Mungu amtumie bosi wako kwa wakati wake. Mungu akiamua atoke atamtoa na ataweka mwingine. Usikimbilie cheo ambacho Bwana hajakupa, maana ukipanda kwenye kiti ambacho Mungu hajakupa kitakuua. Ridhika na ulicho nacho, toa ushirikiano kwa bosi wako, fanya kazi kwa uaminifu, mengine yote mwachie Mungu. Ubinafsi ni gharama ambayo imewagharimu watu wengi na inawaua watu walio wengi kwa sababu ya roho ya ubinafsi. Ukimwona mtu ambaye anafanya kitu tofauti na wewe, iwe ni kibiashara, iwe ni kazini, mpe ushirikiano. Kila mtu amepewa uwezo na Mungu wa kucheza namba yake. Hakuna mtu ambaye atacheza namba yako. Kila mtu atacheza namba yake kwa staili ya kwake. Nenda kaangalie katika mpira, wote wanaweza wakacheza namba 3. Una wachezaji namba 3 wanne, lakini wale marefarii na wataalamu wa mpira wanajua kabisa namba 4 yuko pale anacheza, lakini tunavyomwangalia uchezaji wake sasa hivi inabidi tuweze kumtoa apumzike na tupeleke namba 4 mwingine ambaye ana ujuzi na uwezo tofauti na mwenzake, lakini wote ni namba 4. Hii inakupa picha ya kwamba katika nchi, katika taifa, katika kazi, Kila mtu ameumbwa kufanya kitu cha kwake na hakuna mtu ambaye atafanya kitu cha kwako. Kwa hiyo usijaribu kumharibu mtu sifa, usijaribu kumtoa mtu madarakani, usijaribu kumchafua mtu. Acha kila mmoja afanye sehemu yake aliyoumbwa kufanya ili kuitengeneza picha kamili ambayo Mungu anahitaji iweze kutengenezwa, na kila mtu ana pattern yake ambayo ataijenga kuitengeneza picha. Hakuna haja ya kugombana. Hata wakati mwingine naangalia katika masuala ya vyama vya kisiasa, hakuna haja ya kugombana. Kila chama kina kazi yake. Kwa hiyo kila watu wafanye kazi sehemu yao, wakosoaji watakosoa kwa kiwango chake, na hao ambao wako madarakani nao watafanya kazi kwa maeneo ya kwao, wa kuangalia tumekosolewa wapi, tunafanya kazi upande. Kila mmoja ana kazi yake, kila mmoja ana kazi yake. Hata kwenye majukumu, na nitazama umepewa majukumu kama bosi mahala fulani, usiwachukie wanaokukosoa, wanakusaidia. Hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kujiona kisogo chake, ni mpaka mtu mwingine amwangalie au atumie kioo. Kuna wakati wakosoaji wako ni kioo chako, usiwamalize, wana kazi yake. Kila mmoja acheze namba yake vizuri. Ubinafsi ndio unaomaliza watu walio wengi sana sana, roho ya ubinafsi. Sikiliza sasa, madhara ya dhambi kwetu ni yapi? Mojawapo ni ubinafsi kama tumeona. Lakini kwenye kitabu cha Warumi sura ile ya 3 fungu la 23 kuna maneno ambayo yametajwa pale. Anasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Madhara ya dhambi ya kwanza kabisa ni kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kuna sentensi nataka tuweze kuimeza, ni chungu lakini imeze. Anasema hivi, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Wewe unanitazama umefanya dhambi. Mimi naye kuhubiri nimefanya dhambi. Padri wako amefanya dhambi. Askofu wako amefanya dhambi. Nabii wako amefanya dhambi. Mtume unayemwamini naye amefanya dhambi. Papa amefanya dhambi. Wote unaojua kwamba wako sawa sawa, Biblia inasema wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Unaweza kusema wamefanyaje dhambi hao? Hajasema wametenda. Anasema wamefanya dhambi. Tutaona tofauti ya maneno hapo baadaye. Maana yake ni hii: wote ambao tulikuwa hatujazaliwa kabla Adamu hajala tunda na Hawa, wote ambao tulikuwa hatujazaliwa, ina maana tulikuwa ndani ya Adamu bado, tulikuwa hatujatoka. Kwa hiyo Adamu aliyofanya dhambi kwa kula lile tunda, sisi wote tuliingia kwenye matokeo ya hiyo dhambi. Hatukutenda bali tulifanya dhambi. Tulikuwa ndani ya Adamu wakati ule. Ndio maana hapa anasema wote. Bahati mbaya sana ni kwamba Adamu alikula tunda kabla hajazaa mtoto hata mmoja. Kwa waliokuja kuzaliwa wote wakaingia kwenye mgogoro huo wa matokeo ya hiyo dhambi ambayo hata hawakuitenda wao, lakini walifanyishwa wakiwa ndani ya Adamu tayari. Ndio sababu ili tuokolewe lazima wote tuingie ndani ya Kristo Yesu ambaye hakufanya dhambi hata moja. Matendo yake mema yawe yetu, ili tutende matendo mema ndani ya Kristo Yesu, sio kutokana na sisi wenyewe. Utaangalia kwa kina hapo baadaye. Anasema kwenye Warumi 3:23, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu ni kitu gani? Utukufu ni uzuri au muonekano wa kimungu katika tabia. Kwa tunaposema kwamba yule ana utukufu, ana muonekano mzuri, ana sura nzuri, ana usafi. Kwa hiyo tabia zetu baada ya dhambi zikawa na mwelekeo wa kumkosea Mungu. Kwa hiyo ule upendo wa Mungu wa agape, wa kumpenda kila mtu bila kumbagua, wa kupenda watu wote, wa kufanya mambo kwa ajili ya wengine ukapotea, tukawa tunafanya mambo kwa ajili yetu sisi wenyewe. Mungu atusaidie sana. Hata wakati mwingine ninapoomba mimi kwa mfano, nikiwa labda ninaumwa, namuomba Mungu aweze kuniponya. Zamani nilikuwa sielewi, lakini nilipopata haya mafunuo ya kwamba sasa usiombe upone kwa ajili yako, omba upone uwe na afya nzuri kwa ajili ya wengine. Nilibadilisha hata staili yangu ya kuomba. Kwa nikawa namwambia Mungu, naomba uweze kuniponya ili niweze kukutumikia, ili niweze kuwa baraka kwa watu wengine. Kwa sababu maombi yetu mengi yamejaa ubinafsi. Yamejaa ubinafsi.
Usiniangalie hivi ninavyokuhubiri ukasema sasa nadhani mchungaji ameshafika. Hapana, hata mimi Mungu ananirekebisha kila siku, kila kukicha nipo kwenye shule yake kila wakati. Na mimi kuna saa Mungu ananiambia hapo umeomba kibinafsi, hapo umeomba kibinafsi. Umuombe Mungu sana ili ubinafsi uweze kuondoka. Sikiliza maneno haya. Dhambi zinaweza kugawanywa katika makundi matatu. Japo unaweza kuongeza zaidi ya hapo, inategemea umesoma tafiti gani, lakini yako makundi mengi sana. Lakini kuna makundi makuu matatu ambayo naweza nikasema leo tunaweza tukagawanya. Na hayo matatu pia yanaweza yakagawanyika katika makundi mengine tena matatu zaidi ya hapo. Lakini hebu nianze tu na haya haraka haraka ambayo ninayaongea tu by the way, alafu tutaenda kuangalia kwa kina yale mengine. Sikiliza. Kuna dhambi ambayo inatendwa kwa fikra, sio kitendo, ni fikra. Kwa hii ni ya kuwaza, ni ya kufikirika. Kuna dhambi ambayo inatendwa kwa kitendo, kama kuiba, kuzini, kusema uongo, kuua. Hiki ni kitendo. Na dhambi za fikra, kuchukia mtu, tamaa, hizi ni za fikra. Zinaanzia kwenye fikra dhambi, ndipo zinakuja kwenye vitendo. Lakini yale makundi matatu muhimu ambayo nataka leo uweze kuyatazama ni haya yafuatayo. Kundi la kwanza ni kitu kinachoitwa dhambi kwa ujumla wake. Lakini kundi la pili ni kitu kinaitwa uovu. Alafu kuna kitu kinaitwa makosa. Hivi vitu vitatu utakapovielewa, hata unapoingia kwenye toba ya utusamehe dhambi zetu, utaelewa kwamba unaingiaje katika toba yako. Dhambi, uovu na makosa. Je, Biblia imezigawanya katika makundi haya matatu kama tunavyoona? Ndio. Kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 51 tutaangalia fungu la kwanza mpaka fungu la tatu. Kuna maneno haya: Ee Mungu, unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu. Noti hiyo ya kwanza, makosa yanafutwa. Fungu la pili, unioshe kabisa na uovu wangu, uovu unaoshwa. Unitakase dhambi zangu, dhambi zinatakaswa. Fungu la tatu, maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu i mbele yangu daima. Makosa unayajua kabisa, dhambi inakuwa mbele yako. Mtazamaji, naamini mpaka hapo unaweza kuona tofauti yake jinsi ilivyo. Kwenye kipindi chetu hiki tunajifunza zaidi, tuko kwenye shule ya Biblia. Mimi na wewe tunajifunza wote kwa pamoja. Hakuna anayejua kuliko mwenzake. Shule tunajifunza kwa Roho Mtakatifu. Narudia maneno haya. Ee Mungu, fungu la kwanza, unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu. Makosa yanafutwa. Fungu la pili, unioshe kabisa na uovu wangu, uovu unaoshwa. Unitakase dhambi zangu, dhambi zinatakaswa. Fungu la tatu, maana nimejua mimi makosa yangu. Makosa unayajua, usije ukafanya usanii, unajua. Alafu na dhambi yangu imbele yangu daima, yaani dhambi iko mbele daima, unaiona. Kwa tumeona haya makundi matatu jinsi yanavyogawanywa sasa. Sasa twende tuangalie sasa kwa tafsiri mbalimbali. Dhambi ni nini? Sasa na ndugu zangu ambao najua mnanisikiliza sasa hivi, tunasema dhambi ni uasi wa sheria ya Mungu. Hiyo tunaita ni simple definition, ni maana rahisi. Ni kama vile mtu yuko form 1 anajua tu what is biology. Biology is the study of living things. Ameishia hapo. Lakini anapoendelea kupanda madarasa anaanza kujua kwamba biology na matawi yake. Anaanza kujua kwa kina. Huwezi kuongea simple definition huko form 6 ya biology. Unaenda kwa kina, unaelezea kwa kina. Sasa unapoendelea kukua kiroho katika ujuzi wa neno, neno dhambi ni zaidi ya hivyo unavyofikiria kwamba tu ni uasi wa sheria ya Mungu. Ni zaidi ya hapo. Maana halisi ya neno dhambi maana yake ni nini? Maana yake ni kushindwa au kukosea lengo. Aha. Hiyo ndiyo maana yake, ni kushindwa au kukosea lengo. Hiyo ndiyo maana yake ya neno dhambi, kukosea lengo.
au kushindwa. Kwa hiyo ukishaelewa hii maana ya dhambi katika kushindwa au kukosea lengo, ndipo utaanza kuelewa sasa. Tutaangalia mafungu yake ya kibibilia na uzito wake. Kwa hiyo ukishindwa jambo au ukakosea lengo, hiyo inaitwa dhambi kibibilia. Sio kuvunja sheria ya Mungu tu, hiyo ni simple definition. Kukosea lengo au kushindwa jambo. Sasa hebu niweze kutoa mfano hapa wa haraka. Naomba uweze kuniangalia vizuri. Nimeshika kizibo. Hiki ni kizibo cha kamera. Sasa uniangalie vizuri na kirusha kizibo changu. Naamini ya kwamba mtazamaji unaona ikizibo vizuri. Ona jinsi nilivyokirusha ikizibo, nimekidaka. Unaona nimekidaka. Umeona vidole vyangu jinsi vilivyoshika? Ina maana kilikuwa kinaelekea kuniponyoka. Sasa tuchukulie kwamba mimi nina vidole vilivyokatika. Sasa angalia mkono wangu huu hapa. Ninaachilia. Tuchukulie kwa mara ya kwanza, hebu tuangalie nina vidole vizuri, viko kawaida tu. Kwa hiyo ninaachilia hiki kizibo. Umeona nimekidaka vizuri kabisa. Sasa tuchukulie kwamba nina vidole vilivyokatika. Kizibo hiki hiki ninakiachia sasa. Umeona nimeshindwa kukidaka, sio kusudio langu. Kusudio langu ilikuwa ni kukidaka, lakini udhaifu wa mikono yangu ndio umesababisha nikashindwa kukidaka. Kwa hiyo kitendo cha kushindwa kudaka hiki kizibo ni dhambi, nimekosa lengo, nimeshindwa, lakini sio kusudio langu. Haya, twende tuangalie kibibilia sasa. Waebrania wao wana neno lifuatalo. Wao wanaliita kata. Kata kwa lugha nyingine. Kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 20 fungu la 16 kuna sentensi pale inatajwa na tutaangalia kwa Kiebrania imetumikaje. Anasema katika watu hao wote waliokuwako, watu waume 700 walichaguliwa wenye shoto. Kila mmoja alikuwa na uwezo wa kutupia unywele kwa teo wala asikose. Hapa anataja habari ya watu ambao walikuwa wanatumia shoto na walikuwa wana shabaha, lengo. Akishika jiwe ukamwekea kidole chako hapo, ukamwambia lenga, atalenga kwenye kidole hicho hicho. Lakini Biblia inasema ya kwamba sio kidole, ana uwezo ukiwa umeshika unywele ukamwambia lenga hapo, analenga bila kukosa. Neno kukosa lililotumika pale kwa Kiebrania ni ya chati au ya kati, ambayo maana yake bila kutenda dhambi. Akilenga amelenga na hakosei. Neno chata au kataa ni to miss, go wrong, sin. Wale ambao mnaangalia hapo katika slide ambayo unaiona ikiwa imeelezea kidogo asili ya neno hilo kwa Kiebrania, umeliona jinsi lilivyo hilo neno kataa. Unaona hilo neno katika ule uhalisia wake, neno kataa au chataa, kwa wataalamu wa lugha ya Kiebrania wametafsiri, wanasema to miss, go wrong, sin. Ni verb hiyo, ni kitendo chataa, ambayo maana yake neno hilo ambayo lina maana kataa, unatamka chataa, inategemea utakavyotamka wewe mwenyewe, lakini maana ya dhambi, kukosa lengo. Sasa maana yake ni nini? Ni kwamba unatamani kufanya kitu fulani, lakini unajikuta hujakifanya kama inavyotakiwa ukifanya. Hiyo ndiyo maana ya hilo neno katika uhalisia wake jinsi lilivyo. Haya, tutaliona baadaye kwa kina hapo zaidi. Kwa lugha nyingine pia kwa Wayunani wametumia neno paraptoma ambalo pia lina maana ya kuteleza. Mtu anapotembea juu ya matope, lengo lake sio kwamba aanguke. Lengo lake ni kwamba atembee taratibu taratibu taratibu, lakini asiteleze. Anapoteleza ile tayari tunaita kwamba ni katao. Yaani ameteleza, ameenda, amekosea, hakupanga, hakusudia, imetokea kwa bahati mbaya. Kwa hiyo maana ya kwanza ya neno dhambi ni kwenda kinyume na Mungu kwa bahati mbaya, sio kwa makusudi. Waefeso sura ya kwanza fungu la 7 anasema katika yeye huyo Kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha wa dhambi sawasawa na uwingi wa neema yake. Neno dhambi pale limetumika ni paraptoma, ambayo ni paraptomaton, ambalo ni hiyo hali ya kuteleza, sio ya makusudi, ni ya kuteleza. Tutaiona vizuri hapo baadaye pia ikiwa imetumika katika Warumi sura ya 7 fungu la 15. Kuna maneno haya anasema, maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo nilitendalo. Kwa hiyo ona hii tofauti yake. Ndio maana yake ya kwanza hii. Hapa tunapoongelea aina ya kwanza ya dhambi ambayo tunaichambua hapa ni kwenda kinyume na taratibu za kimungu kwa kuteleza, sio kwa kukusudia. Warumi 7 anasema, maana sijui nilifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo nilitendalo. Ina maana huyu mtu hapa ana nia kutenda tendo jema, lakini anajikuta amemkosea Mungu. Hii ndio tunaita dhambi, maana ya kwanza. Kuna mchungaji mmoja ameandika kitabu chake kinaitwa I Used to Be Perfect. Kwenye kitabu chake kile yeye neno dhambi, uovu na makosa vyote ametumia neno ambalo linafanana, lakini amebadilisha tu herufi. Ile uovu akatumia capital letter, akatumia herufi kubwa. Lakini dhambi hii ambayo tunaitamka sasa hivi ya kukosea lengo akatumia herufi ndogo, na makosa akatumia italic ili kuonyesha hizo tofauti zake. Lakini maana ya dhambi ya kwanza ni kukosea lengo, sio kwa makusudi, bali unajikuta umekosea kwa sababu ya udhaifu ambao tutauona hapo baadaye, sio kwa makusudi kabisa. Ndio kwenye Warumi sura ya 7:15 anasema, kwa sababu lile nilipendalo silitendi. Hujajikuta hata wewe kuna saa unadhamiria kwamba sitatenda dhambi, lakini unajikuta umetenda dhambi. Hukupanga, lakini unashtuka umetenda dhambi. Ndio ile tumeandikiwa na Mtume Yohana ya kwamba watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, lakini kama mtu akitenda dhambi tunaye muombezi. Yaani usikusudie kutenda dhambi, lakini ukajikuta umetenda, tunaye muombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Maana ya kwanza ya dhambi ni kukosea lengo. Unakusudia kumtii Mungu, lakini unajikuta umekwenda kinyume na Mungu, sio kwa kupanga, lakini kwa sababu ya udhaifu wa kibinadamu. Maana ya pili ni uovu. Uovu ndio chanzo cha hii ya kwanza pia. Neno uovu lina maana gani? Neno uovu kwa Kiebrania ni neno avon. Neno avon lina maana ya kupinda. Wale ndugu zangu mnaoniangalia kutoka kule nchini Kongo, kutoka Burundi, kutoka Rwanda, kutoka kule Kenya, kutoka kule Uganda, wazungumzaji wa Kiswahili wa Afrika Mashariki na Kati, wale ambao hamtokei Tanzania, kila nchi ina misamiati yake ambayo ya Kiswahili ambayo inaibuka kwa wakati huo. Hata Kiingereza kina staili hiyo. Kuna misamiati inaibuka inakuwa mtaani hivyo hivyo, na ukienda katika nchi nyingine unakuta huo msamiati haupo. Kwa hiyo kuna misamiati ya Kiswahili utaikuta iko Kenya, lakini ukienda Kongo hutaikuta. Kuna misamiati utaikuta Tanzania, lakini ukienda Burundi hutaikuta. Lakini Kiswahili chochote cha Afrika Mashariki. Nakupa mfano. Kule Kenya una kitu ambacho wanakiita sheng, zile lugha za mitaani. Wanaweza wakaongea hapo ukajikuta umeelewa 60% ya maneno, hata kama unajua Kiswahili. Lakini wao wenyewe kwa wenyewe wanaelewana kwa sababu ndio wakati ule. Sasa hapa Tanzania kuna msamiati ambao wakimwona kijana ambaye ni ana tabia mbaya, mkorofi, wanakuambia kijana amepinda huyu. Kapinda huyu. Yaani utafikiri walikuwa wanaelewa ile neno la Kiebrania avon. Maana neno la Kiebrania la avon lina maana ya kupinda au kupotoka. Sasa basi, unapochukua kitu kilichopinda, ukachukua fimbo ambayo ilikuwa imenyoka vizuri lakini imepinda, matumizi yake sio yale tena, yanabadilika. Au itakusumbua sana kwenye kazi kwa sababu imepinda, imepotoka. Kwa hiyo dhambi ilipoingia duniani kupitia wazazi wetu wa kwanza, wakala lile tunda, hali yetu ya ndani ikapinda. Kwa hiyo mawazo yetu, nia zetu zikawa zimepinda. Aha, weka nukta hapo. Mara nyingi ninapopanda mabasi kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma, Kuna kampuni napendelea kadhaa, kwa sababu sitangazi biashara kwa leo, sitataja kampuni ambayo naipendelea. Lakini ukiingia mle ndani kwenye ile kampuni ya mabasi, kuna kitu wanakuambia pale. Wanakuambia ndugu abiria, mnaweza mkaruhusiwa kujadiliana na mwenzako ambaye mmekaa naye kwenye siti moja, lakini usipende kupewa chakula ukala, kwa sababu unaweza ukapewa madawa ya kulevya na huyu mtu akakuibia. Ukifika kwenye ndege wanatangaza vitu kama hivyo pia. Kwa mfano kampuni kama KLM wana tabia hii pia. Mko pale wanakutangazia mazuri sana na kuambia abiria uliyekaa naye mnaweza mkachati mkaongea, lakini asikupe chakula ukala. Lakini wao wahudumu wa ndege wanatoa vyakula. Kwa hiyo inafikia hatua hata kama umekaa na mwenzako hapa ukaamua kumpa kitu ili aweze kula, hawezi kupokea kwa sababu amepewa tahadhari. Kwa nini? Ni kwa sababu hata kama ana nia nzuri, binadamu wamepinda. Anaweza akakupa mkate, anaweza akakupa andazi, anaweza akakupa juice, lakini nia yake huwezi kuijua, maana binadamu wamepinda. Binadamu wote wana uovu ndani yao. Kwa hata mtu ambaye ana nia nzuri huwezi kumjua kwa haraka ya kwamba huyu amenipa kwa nia nzuri au amenipa kwa nia mbaya. Siku hizi hata mtu akikusaidia sana unajiuliza, ananisaidia sana, kuna nia njema kweli au kuna malipo yako nyuma yake? Kwa sababu ya uovu. Uovu sio kitendo. Uovu ni hali tulionayo iko ndani yetu, ni kupinda. Na kama matokeo ya kupinda ndipo panazaliwa dhambi, kukosea lengo ile ya kwanza. Unataka uzishike amri za Mungu, lakini kuna udhaifu ndani yako fulani, mwingine umerithi kwa wazazi wako, mwingine kwa babu zako, mwingine kwa kulingana na mazingira ya dunia. Unajikuta umepotoka na unaenda kufanya tofauti na vile Mungu anavyotaka kwa sababu ya ule uovu ulioko ndani yetu. Kwa hiyo uovu sio kitendo, uovu ni hali tuliozaliwa nayo. Ni kama ugonjwa tuliozaliwa nao. Ni hali ya kuzaliwa, ni mwelekeo. Zaburi ya 51 fungu la 5 anasema, tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Kwa hiyo katoto kadogo kanazaliwa pale, jinsi kanavyozaliwa pale tayari kana hali ya uovu. Ndio sababu kishaanza kuwa na utambuzi kidogo tu kanaanza kuwa na ubinafsi, kanataka kanyonye kenyewe, kasikilizwe. Na vitoto ni vijanja. Kuna saa katoto kanalia sio kwa sababu kana tatizo, kanataka attention, kaweze kusikilizwa, kabembelezwe. Kwa hiyo tayari vinaanza uongo vikiwa vidogo. Kuna saa kinadeka, vitoto vina ulaghai, vina manipulation, vinajua kumanipulate wazazi kabisa. Kamejuaje kumanipulate, kufanya ulaghai? Kamezaliwa na hiyo hali iko ndani yake. Ndio maana ndugu zangu wa Katoliki wanathiolojia wa Katoliki walipojua hiki wakasema sasa ili tuondokane na hii na vitu vibatize vikiwa vidogo. Lakini cha ajabu, pamoja na kubatizwa, ukienda kwenye magereza waliobatizwa kuna kina Luka wamebatizwa na wako magerezani. Wameiba, wameua, wamekula rushwa. Kwa hiyo kumbe ubatizo huu wa watoto wadogo hauondoi ile hali ya uovu. Wao wakaita dhambi ya asili. Lakini kiukweli kwenye Biblia Marko 16:16 anasema aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Kwa hiyo ili mtu abatizwe sharti awe na uwezo wa kuamini kwanza, awe na uwezo wa kupambanua mambo na amwamini Yesu Kristo, ndipo anaweza akabatizwa. Biblia ndivyo inavyosema hivi. Kwa hiyo ile hali ya uovu haiondolewi na ubatizo. Kiukweli wao wanasema tunazaliwa na dhambi ya asili, lakini Biblia haifundishi dhambi ya asili. Biblia inafundisha asili ya dhambi. Tunazaliwa na asili ya dhambi. Ukisema kwamba tunazaliwa na dhambi ya asili, ina maana kwamba sisi wote tunaingia katika, yani tunahukumiwa kwa kula tunda. Na mimi nimekuambia kwamba hatuhukumiwi kwa kula tunda, ila tunapata matokeo ya kula tunda ambayo alikula Adamu. Yale matokeo yanatupata. Mtoto ambaye mama yake alikuwa ni mlevi anaweza akazaliwa na mtindio wa ubongo, lakini hapelekwi gerezani kwa sababu mama yake alikunywa pombe haramu au alivuta bangi akiwa na mimba, ila anapata matokeo ya mama yake kunywa pombe au kuvuta bangi akiwa na mimba. Kwa hiyo usije ukachanganya mafaili hapa. Aliyevuta bangi ni Adamu, aliyekunywa pombe ni Adamu, sio mimi. Ila tu tunazaliwa na mtindio wa ubongo. Kwa hiyo tukionekana tunatoa mate sio kwa sababu tulikunywa pombe sisi, ila kwa sababu alikunywa pombe mzazi wetu.
Tukionekana tuna mtindio wa ubongo, sio kwa sababu tulikula madawa wakati wa ujauzito, ila waliokula ni wazazi wetu, ila sisi tunaona matokeo. Kwa hiyo ubatizo hauondoi dhambi ya asili, ila ubatizo baada ya kutambua na kuamini unakuondoa, ni ishara ya kumuondoa mtu katika hali ya kuhukumiwa na kuingia katika hali ya uzima wa milele. Mungu akusaidie uweze kulielewa hili. Daudi anasemaje kuhusu uovu katika Zaburi ya 51 fungu la 5? Anasema, tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu. Kwa hiyo ile hali aliyoumbwa nayo ndiyo inamfanya ateleze katika kutenda dhambi. Anataka kumtii Mungu lakini anajikuta ameteleza, sio makusudio yake, ni kwa sababu ya ile hali aliyozaliwa nayo. Na nimekuambia Waebrania wao wanatofautisha vizuri kabisa. Neno uovu wanaliita avon. Na ndio unaangalia hapo, ninakuwekea katika slide uweze kuona jinsi linavyoandikwa kwa Kiebrania na linavyotamkwa. Wametamka beavovin, beavovin ambayo ina asili ile ile avon. Tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu, beavovin, uovu. Maombolezo na 3:9 anasema ameziziba njia zangu kwa mawe yaliyochongwa, ameyapotosha mapito yangu. Ni lile neno lile lile beavovin limetumika avon, lenye asili ya avon. Neno kupotosha njia zangu maana yake ni avon. Kwa hiyo unapotembea katika njia ambayo imepotoshwa utajikwaa. Sio dhamira yako, sio kusudio lako, ni kwa sababu ya kupotoshwa kwa njia. Kwa hiyo tumepinda kiroho, ndio maana tunajikuta tumeingia katika dhambi bila makusudio. Hiyo nayo ukimwomba Mungu anakusamehe. Utusamehe dhambi zetu pale tulipokosea, sio kwa kukusudia, kwa kuteleza, kwa kuwa tuna hali ya uovu ndani yetu. Mungu utusamehe. Kwa ukijikuta umetenda dhambi, ukijikuta umeteleza, ukijikuta umevunja amri za Mungu, sio kwa makusudi, lakini katika hali ya kuteleza, mwambie Mungu akusamehe na yuko tayari kukusamehe. Zaburi ya 51 fungu la 5, Daudi anasema, tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu. Daudi anapoandika Zaburi ya 51 anaiandika wakati anapolia akihitaji toba kwa sababu ya dhambi yake ya kumchukua mke wa Uria na kumuua Uria. Kuna mambo pale ukiyatazama vizuri, Daudi alifanya dhambi, aliteleza, lakini kuna mambo ambayo Daudi aliyafanya uovu kwa sababu ya ile hali ya uovu wake, matamanio ya ndani. Tutaangalia kuna mengine aliyafanya makosa katika tukio lile lile moja la kumchukua mke wa mtu, lakini mambo yote matatu yalitendeka kwa wakati mmoja. Ndio maana Zaburi ya 51 inakuwa ni sehemu nzuri sana ya kujifunzia tofauti ya dhambi, uovu na makosa, maana vyote vilitendeka mara moja. Tutaangalia vizuri. Kwa hiyo uovu ni hali tuliyozaliwa nayo. Kutaka kutenda jema unataka, lakini unajikuta unashindwa kwa sababu ya ile hali ya uovu iliyoko ndani yako. Maombolezo 3:9 anasema, ameziziba njia zangu kwa mawe yaliyochongwa, ameyapotosha mapito yangu. Dhambi ndio inafanya hii kazi. Dhambi inakumaliza. Zaburi 38 lile fungu la 6 anasema, nimepindika na kuinama sana, mchana kutwa nimekwenda nikihuzunika. Neno kupindika bado kuna root meaning, root word, neno la asili la mzizi wa neno ni avon, kupinda, hali ya uovu. Ukimwona mama mwenye kibiongo, babu mwenye kibiongo, wale wa Kenya na wa Kongo, kibiongo ni hali ya kupinda mgongo hivi. Ukimwona mtu amepinda mgongo, hawezi kutembea akiwa amenyooka. Sio kwa sababu hapendi, ila ni kwa sababu amepinda. Ninaongea na mtu ambaye umejaribu kushinda dhambi kwa nguvu zako, lakini umeshindwa, umepinda. Umeshindwa kufanya matendo mazuri, unatamani lakini umeshindwa, umepinda. Ni kwa sababu ya kupinda ndani. Anayeweza kukunyoosha ni Yesu Kristo peke yake. Mwakilishi wa binadamu halali mbinguni, lakini mwakilishi wa Mungu duniani halali, anaweza kukuokoa. Kwenye kitabu cha Njia Salama, ukurasa katika sura ile ya pili ukurasa wa 19, anasema sisi wenyewe kwa nguvu zetu hatuwezi kujitoa katika shimo la uovu ambamo tumeanguka. Mioyo yetu ni mibaya kabisa, nasi hatuwezi kuigeuza. Unaona?
Hiyo hali ya uovu ni kama shimo ambalo tumetumbukia, hatuwezi kujitoa wenyewe. Ni Yesu pekee ndiye anayeweza kututoa. Ndiye aliyekuja akashuka katika shimo la uovu ili aweze kututoa. Sisi wenyewe hatuwezi. Napenda sana hiki kitabu. Hiki kitabu nakipenda sana na nakirudia sana na kukinukuu mara kadhaa, kwa sababu natamani kila mmoja aweze kukielewa kwa kadri itakavyowezekana. Ule ukurasa wa 17 ndio ambao nimeunukuu. Ukurasa wa 19, samahani. Ukurasa wa 19. Narudia tena maneno haya. Sisi wenyewe kwa nguvu zetu hatuwezi kujiokoa katika shimo la uovu ambamo tumeanguka. Mioyo yetu ni mibaya kabisa, nasi hatuwezi kuigeuza. Hakuna mtu awezaye kugeuza moyo wake mwenyewe. Haiwezekani kabisa, haiwezekani. Rafiki yangu, unapokuja kwenye maana ya tatu ni neno makosa au uasi. Makosa au uasi ni kitu gani? Kabla ya kuiangalia, hebu tuangalie kwenye kitabu cha Isaya 16 fungu la 10. Anasema mtu mbaya ajapofadhiliwa, hata hivyo hatajifunza haki. Katika nchi ya unyofu atatenda udhalimu, wala hatauona utukufu wa Bwana. Yaani mtu ambaye uovu uko ndani yake, na hiyo hali ya uovu ambayo tumezaliwa nayo, ukampa upendeleo ukampeleka mbinguni, akifika kule atafanya mambo ya vituko kabisa. Ni mpaka apokee badiliko la ndani. Ikatokea wewe unanitazama hapo, Mungu akaamua kupeleke mbinguni, pap, hivyo hivyo ulivyo, utakosea kwa sababu hiyo hali iko ndani yako. Shetani kule hayupo, lakini kwa kuwa umepinda utajikuta umeanza kuiba dhahabu. Milango kule haifungwi, maana hakuna wezi. Utakutwa jikoni kwa malaika kule unakula vyakula vya mbinguni, maana hakuna anayekuona. Ni mpaka ubadilishwe. Sikiliza ukurasa wa 19 wa kitabu hiki hiki, anasema hivi, paragrafu ya 3. Mwokozi alisema, mtu asipozaliwa mara ya pili, yaani asipopata moyo mpya, matakwa mapya na nia mpya zenye kumwongoza kwenye uzima, hawezi kuona ufalme wa Mungu. Mawazo yale yanayoongoza mtu kudhani kuwa anaweza kujiendeleza mema ndani yake ni uongo uletao mauti. Hakuna mtu anayeweza kutenda mema bila kujaliwa badiliko la ndani, haiwezekani. Makosa ni nini? Makosa ni kuvunja makubaliano kwa makusudi. Haya yanaitwa makosa au yanaitwa uasi. Kuvunja amri za Mungu au kanuni zake kwa makusudi. Yohana, kwa waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 fungu la 4 anasema, kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Maana yake ni nini? Mungu amekufunulia mapenzi yake vizuri na unayafahamu. Mungu amekupa uwezo, nisikilize vizuri, wa kutenda matendo yake mazuri ambao uwezo huo anautoa yeye, lakini ukaamua kwa makusudi kwenda kinyume na Mungu. Haya yanaitwa ni makosa au uasi. Ndio maana nasema kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Aina hii ya dhambi tunayoitaja hapa ni pale ambapo mtu anakusudia mwenyewe. Turudi kwa Daudi sasa tuweze kuona ya kwamba amefanyaje vile vitu vyote kwa mara moja: dhambi, uovu na makosa. Cha kwanza kabisa, uovu ulikuwa ni upi? Ni kile kitendo cha matamanio kwa kumtazama yule mke wa Uria na kumtamani. Ule ni uovu, ni hali iliyoko ndani, iko ndani tayari. Anayeweza kuitoa ni Yesu Kristo peke yake. Hiyo hali iko ndani yake. Daudi alipomwona yule mwanamke akamtamani, alipaswa asiendeleze hilo wazo. Alipoliendeleza hilo wazo, akaingia sehemu ya pili, akateleza, akamuita. Kitendo cha kumuita na kuwa naye pale ndani, mwanamke ambaye tayari umeshamtamani, kinachofuata ni zinaa. Kwa hiyo hali ya kukaa naye ndani, ya kumuita akaja, akateleza. Ili kukava lile kosa, akaamua kumuita Uria. Uria ikashindikana kukubali kulala mle ndani ili angalau mimba isingiziwe ni ya kwake. Daudi mwisho akafikia kusudio lingine, akadhamiria kwa makusudi kumuua Uria. Kosa tayari. Akaandika barua kwenda kwa Yoabu, akamwambia, tazama Uria nimemtuma. Maana Uria aliyoambiwa aje alale kule kwake ili mimba isingiziwe ni ya Uria wala sio ya Daudi. Uria aligoma kulala. Daudi akasema, hii aibu naipeleka wapi? Akaamua kumuua Uria.
Kwa hiyo akamwambia Uria nenda vitani, na akaandika barua akamwambia Uria ukifika mpe Yoabu. Yoabu barua inasema muweke Uria mbele. Tena uambie wenzake, wanajeshi wenzake, wanapoona wanashambuliwa umwache Uria mwenyewe afe. Kwa hiyo akafanya uovu, akatenda dhambi, akatenda na makosa Daudi. Na sisi tupo kwenye kundi hili hili. Ndio maana katika ile sala tunasema utusamee makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea. Wagalatia sura ile ya 3 fungu la 19, kazi ya Torati ni kutuonyesha makosa. Kila tunapofanya makosa tumekosea kwa makusudi, Torati inatuambia rudi kwenye mstari, umechemsha. Anasema Torati ni nini basi? Iliingizwa kwa sababu ya makosa, hata aje huyo mzao aliyepewa ile ahadi. Iliamriwa kwa utumishi wa malaika kwa mkono wa mjumbe. Torati imeletwa ili kutuonyesha makosa yetu, tunakosa kwa makusudi, na Torati inatuambia rudi kwenye mstari. Lakini Yesu anapokuja hatuambii rudi tu kwenye mstari, lakini anatuwezesha kutusamehe na kutupa nguvu ili tusikosee tena. Kanuni muhimu ili usamehewe ni hizi zifuatazo, zizingatie kwa haraka. Ili uweze kusamehewa dhambi zako, zingatia mambo yafuatayo. Namba 1, tambua dhambi zako. Huwezi kuomba msamaha wa dhambi ambayo hujaitambua. Hata katika maisha ya kila siku, huwezi kumwambia bosi wako nisamehe, hujajua kosa lako. Huwezi kumwambia mme wako nisamehe wakati hujajua kosa lako. Huwezi kumwambia mke wako nisamehe wakati hujui kosa lako. Ndiyo maana mara kadhaa ninapofundisha masuala ya mahusiano nawaambia wanandoa, ni vizuri kumwelimisha mwenzako pale alipokosea, maana anaweza akakosa na asijue amekosa. Lakini ukimwelimisha akajua kwamba amekosa, ndipo anaomba msamaha. Mungu hawezi kutuhukumu kabla hajatufunulia makosa yetu. Tunapewa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatufunulia makosa yetu, anatufunulia dhambi zetu, anatufunulia uovu wetu. Tambua dhambi zako. Zaburi ya 51 fungu la 3 anasema, maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu mbele yangu daima. Kwa hiyo cha kwanza unapoenda kuomba msamaha, unaomba msamaha wa nini? Umekosa nini? Umetenda dhambi gani? Jambo la pili muhimu, kiri. Kuna watu ni wagumu kukiri, hasa tunapokuja kwa wanandoa. Sisi kundi la wanaume ndio tunaoongoza. Umejua kabisa umemkosea mke wako, lakini kumwambia nisamehe, kweli hapa nimekosea, anaona kwamba atakuwa ameshusha hadhi yake ya kuwa mwanaume. Hapana, kuna tofauti ya man na gentleman. Neno gentle ni mtu mtaratibu, mpole, mnyenyekevu. Gentleman ni wachache kuwaona, men ni wengi, wanaume ni wengi, lakini wastaarabu ni wachache. Mwanaume mstaarabu akiwa amekosa na anajua amekosa, amejua kosa lake, mwanaume mstaarabu anakiri kosa kwamba hapa nimekosa, mke wangu nisamehe. Ndivyo inavyotakiwa. Huo ndio ugentleman. Ili Mungu akusamehe dhambi zako, tambua dhambi zako, tambua makosa yako, lakini kiri. Zaburi 32 fungu la 5 anasema, nalikujulisha dhambi yangu, wala sikuuficha upotovu wangu. Nalisema, ninayakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe ukanisamehe upotovu wa dhambi yangu. Nasema hili na kulirudia kwa wote ambao mmekuwa mkifuatilia masomo yangu, mmelisikia nikilirudia mara kadhaa. Acha unafiki inapokuja kwenye hoja ya kuomba msamaha. Umefanya dhambi, unaanza kumwambia Mungu tu nilipitiwa baba, unajua tuna hali ya ubinadamu. Achana na hayo mambo, nenda straight, mwambie Mungu nimekosa, nimechemsha, dhambi yangu ni hii, itaje kwa jina lake. Sio kama Mungu hajui, anajua, lakini inaonyesha jinsi gani wewe na wewe unachukia kile kitendo, inaonyesha jinsi gani wewe huna kiburi. Jambo la tatu, jutia au geuka. Kwenye Wakorintho wa pili sura ya 7 fungu la 9 anasema, sasa nafurahi, si kwa sababu ya ninyi kuhuzunishwa, bali kwa sababu mlihuzunishwa hata mkatubu. Mlihuzunishwa hata mkatubu. Maana mlihuzunishwa kwa jinsi ya Mungu, ili msipate hasara kwa tendo letu katika neno lolote. Hapa usikilize vizuri. Kuna kuhuzunishwa kwa dhambi zako kwa kimungu na kuna kuhuzunishwa kwa kishetani. Shetani pia naye anakuletea huzuni ya dhambi zako. Usije ukachanganya ukafikiri zote ni Mungu. Huzuni ya shetani ya dhambi, ukifanya dhambi anakuletea huzuni, anakuletea maumivu, lakini anakuzomea na kuonyesha uwezi kupata msamaha tena. Lakini huzuni ya kimungu inakuelekeza msalabani ili ukatubu. Hiyo ndio tofauti yake.
Luka 11 fungu la 4 anasema, utusamehe dhambi zetu kwa kuwa sisi nasi tunamsamehe kila tumuiaye. Aha. Unataka Mungu akusamehe? Mbona wewe kuna watu ambao hujawasamehe? Unaweza ukanitazama ukasema, mchungaji, una maana ya kwamba mimi nisipowasamehe watu ambao wamenikosea, mimi na mimi sisamehewi dhambi zangu? Ndiyo. Hiki ni kizuizi kikubwa cha wewe kutokusamehewa dhambi zako. Nakupa ushahidi wa mafungu yafuatayo kabla hatujaingia kwenye maombi. Mathayo 6:14. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Fungu la 15. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Ha? Kwa hiyo kumbe kuna dhambi ambazo umemwambia Mungu akusamehe, lakini mpaka sasa hivi hazijafutwa. Kwa nini? Kwa sababu wewe kuna mtu bado hujamsamehe aliyekukosea, na amekuomba msamaha na umegoma kumsamehe. Kumbe hujasamehewa dhambi zako, maana umeshikilia dhambi za watu wengine. Unasema, pastor, sijakuelewa vizuri. Na kuongezea andiko lingine, Marko 11:25, anasema, nanyi kila msimamapo na kusali sameheni, mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Aha, kumbe usipowasamehe watu na Mungu naye hakusamehi. Hata hivyo, rafiki yangu unanitazama, ambaye bado kuna watu yani hujawasamehe, una uchungu nao katika moyo wako, kubeba makosa ya watu waliokukosea na wakashindwa kuwasamehe ni sawa na kubeba gunia la unga, gunia la mchele kichwani. Unaenda nalo kitandani kulala, unaenda nalo kuoga, unaenda nalo kanisani, unaenda nalo kazini, utakufa kabla ya muhula wako. Achilia hayo makosa ambayo watu wamekukosea, samehe. Moyo haujaumbwa kubeba hayo mambo, achilia, samehe. Najua kuna mtu ananitazama unasema, mchungaji, kuna mtu amenikosea, nimeshindwa kusamehe. Kati ya maombi tutakayoomba leo ni Mungu akusaidie uweze kuachilia. Usipowasamehe watu waliokosea, na Mungu naye hakusamehe dhambi zako. Utusamehe makosa yetu kama nasi tunawasamehe wale waliotukosea. Rafiki yangu, cha kwanza, hatuwezi kushinda dhambi kwa nguvu zetu, ila Bwana anatuwezesha. Hatuwezi kuomba msamaha tukasamehewa kama hatujui tunaomba msamaha kitu gani. Tambua, kiri, jutia, umia, tubu, geuka, samehe wote waliokukosea. Kuna watu ambao unaweza ukafikiri kwamba hawasameheki. Hakuna ambaye hasameheki. Hata wewe kuna makosa makubwa ambayo umemtendea Mungu, lakini yuko tayari kusamehe. Achilia. Kuna watu ambao unanitazama, huwezi kupokea uponyaji wa mwili kwa sababu kuna vitu bado hujaachilia. Samehe. Siku utakaposamehe utashangaa hata muujiza wa uponyaji unatokea kwenye mwili wako. Kuna watu umeshikilia baraka zenu za kimaendeleo, uchumi umeushikilia, huwezi kusonga mbele kiuchumi, unalaana. Ni kwa sababu kuna vitu bado umeshikilia, kuna watu bado unatembea nao kichwani, hujawasamehe. Shusha mzigo wa hao watu, achilia. Je, unaposema umemsamehe mtu hukumbuki kabisa makosa yake? Sio kweli, tusidanganyane. Makosa uliotendewa, mambo uliotendewa unaweza ukayakumbuka, lakini ukisamehe hayatakuumiza tena. Hiyo ndio tofauti yake. Ukiona unayakumbuka na bado yanakuumiza, hujasamehe. Kusamehe ni kumhesabu mtu kana kwamba hajakukosea. Hata kama ukimuona kumbukumbu inakuja, huna maumivu tena na kile alichokufanyia. Umesahau na umefuta na umesamehe na umeachilia. Kabla ya kuingia kwenye maombi, naomba nikusomee sentensi hii tena ambayo natamani uweze kuipata. Sikiliza. Ni kitabu hiki cha Njia Salama, sura ya kwanza, ukurasa wa 8, paragrafu ya 3. Ingawa dunia imeanguka katika hali mbaya kwa ajili ya dhambi, lakini yote yaliyomo si huzuni na mashaka, Viumbe vya ulimwengu vimekuwa kama mitume wa Mungu kutuletea habari za faraja na utulivu. Kila mti wa miiba una maua yake pia. Yaani katika kila shida twaweza kupata baraka za Mungu. Yule mtu aliyekukosea, aliyekuumiza, ukiangalia vizuri katika ile tukio, sio maumivu tu, kuna somo umejifunza pale. Badilisha mtazamo kutokea machungu, nenda katika mema, kuna jema liko ndani yake. Rafiki yangu, leo katika vitu ambavyo tunakwenda kuviombea ni Mungu akusaidie uweze kusamehe wengine. Mungu akusaidie uweze kuachilia. Upo mzigo umetembea nao sana wa watu waliokuumiza, ni mzito, utue. Ule mzigo umezuia baraka, ule mzigo umezuia vitu vizuri, ule mzigo umezuia uponyaji wako, ule mzigo umezuia vitu vingi sana. Leo mwambie Mungu, nisaidie, nisaidie niweze kuachilia, nisaidie niweze kusamehe. Tunapokwenda kuomba sasa, iko namba ya simu ambayo imekuwa ikipita hapo. Andika ujumbe. Tutasoma baadhi ya message ambazo tunaweza kusoma hadharani, lakini kuna nyingine hatutazisoma, tutasoma baadaye. Na tunakwenda kuomba kwa ajili ya wagonjwa, tunakwenda kuomba kwa ajili ya changamoto za maisha, lakini tutaomba kwa ajili ya neema ya kuachilia. Mungu akusaidie sana. Napoangalia sasa meseji zenu na jumbe zenu mbalimbali, endelea kumwambia Bwana akusaidie. Mungu akubariki tunapokwenda kuangalia jumbe hizi. Mpendwa mtazamaji wa Hope Channel, tunapoangalia baadhi ya jumbe zenu ambazo mmezituma, kama nilivyosema hatuwezi kusoma meseji zote, lakini zile baadhi ambazo tutazisoma tutazifanyia kazi kwenye maombi, lakini zile ambazo hatutazisoma, tukimaliza kipindi hiki pia tunaomba kwa ajili ya meseji ambazo hatujazisoma. Bwana anakwenda kutendea. Na ikiwa una ushuhuda wa kile ambacho Mungu amekutendea na unatamani ushuhuda wako tuweze kusoma hadharani, tafadhali tuma ushuhuda wako kwa namba hiyo ambayo unaiona hapo. Unaweza ukajirekodi sauti kwa njia ya WhatsApp ukatutumia sauti yako ikasikika hadharani kwenye somo lijalo. Unaweza ukajirekodi pia video fupi, na katika somo lijalo utaiona video yako ukitoa ushuhuda wako wa kile ambacho Mungu amekutendea. Naanza kusoma baadhi ya meseji ambazo zilishakwisha kutufikia. Mtu mmoja hapa ameandika, anasema, mpendwa mchungaji, nashukuru sana kwa masomo yako yanayonipa uvuvio. Napitia kipindi kigumu cha kiuchumi. Nafanya masters yangu katika masuala ya utaalamu wa watoto katika hospitali ya Bugando na changamoto, naomba uweze kuniombea. Daktari wewe ambaye umetuma ujumbe huu, nakupa habari njema. Tutaomba kwa ajili yako, na meseji yako hii ni kati ya meseji ambazo ziliwahi sana, tulishaanza kuiombea tayari. Ninaamini ya kwamba Mungu anakwenda kutendea mambo ya ajabu sana. Mwingine anasema, Pastor, nina ushuhuda mwingi sana, ila naomba nitoe kidogo. Nilikuwa binti wa Kisabato, ila nikaolewa na Muislamu ambaye alikuwa hahitaji hata kusikia kwaya ndani mwake. Ilinipa changamoto sana, lakini kupitia vipindi vyako sasa hivi nina Biblia ndani, ninalala kitandani mwake, na nina imani muujiza mwingine unakwenda kutendeka. Haya, meseji ya pili. Pasa na ushuhuda mwingine. Nilikuwa na watoto wa kiume wawili, nilitamani sana kupata wa kike. Kupitia mafundisho yako ya kuwa na imani, nina wa kike sasa ametimiza miaka 3. Wow. Mungu akubariki sana. Huu ni ushuhuda. Naitwa Elizabeth. Naomba mniombee, nasumbuliwa na miguu yapata miezi 6 sasa, nahitaji uponyaji. Eliza, tumeendelea kukuombea, nasubiria tu kupata ushuhuda wa kile ambacho Mungu amekutendea. Anasema naomba mniombee, ninapopata wachumba mambo yanapokaribia kuwa mazuri, uchumba unavunjika. Tutakuombea wewe, lakini na wengine ambao wanapitia hali kama hii. Hii ni hali ya wasichana walio wengi, na nyingine ni hali ya kitabia, lakini nyingine ni changamoto ya kiroho ambayo adui tu anaingia kuvuruga. Mungu atakutendea. Anasema ninamshukuru Mungu kwa kunitendea muujiza, nimepata mtaji, sasa aulinde na kutunza kwenye biashara hii niliyo nayo. Hilo ndilo ombi langu.
Mungu akubariki sana kwa kushuhudia kile ambacho Mungu amekutendea, na tunaendelea kukuombea Mungu aweze kutunza huu muujiza ambao ameshakutendea. Naomba siku ya maombi, anasema naomba siku ya maombi. Mimi ni msabato ambaye nimepotea kwa pombe, nahitaji kuacha lakini nashindwa. Ni somo la leo, umelisikia vizuri. Nahitaji kuacha lakini nimeshindwa, na nilisomeshwa na wazazi lakini nikachezea shule. Sasa nikampa mimba mwanamke ambaye sio muumini wangu, kwa sababu kwa sasa nina mtoto naye mmoja. Kwa hiyo nisaidie katika maombi. Wewe ambao unapitia zoezi la kushinda dhambi ya pombe lakini imeshindikana, Bwana atakushindia. Niwakumbushe tu, channel hii ni kwa ajili ya madhehebu yote, wote wanaomwamini Kristo, hata wasiomwamini. Sikiliza channel hii, ni kwa ajili yako. Nisome message ya mwisho ili tuingie kwenye maombi. Anasema naomba mniombee nipate kupona kansa. Bwana atakutendea. Nataka niangalie kama kutakuwa kuna mtu mwingine mwenye ushuhuda mmoja niweze kuusoma. Huyu mmoja anasema Bwana Yesu asifiwe sana Dr. Mr. Mbaga, nahitaji ubatizo tena wa maji mengi nipate kuwa na amani moyoni mwangu. Mimi naitwa Onesmo. Sijui uko wapi, ungeniambia mahali ulipo ndugu yangu, ingekuwa rahisi nikuelekeze kanisa lilipo ili uweze kupata huduma hii ya ubatizo. Utatuma tena meseji yako alafu tutakuelekeza namna ya kuweza kupata ubatizo. Mchungaji, Bwana akubariki sana. Mimi nilikuwa nasumbuliwa na hasira na nilikuwa siwezi kukosewa na mtu nikatulia, lazima niweze kulipiza kisasi. Ndoa mbili zimevunjika kwa sababu ya kupiga mke, lakini nimeliombea jambo hilo. Wakati wa maombi Jumatano iliyokuwa inapita, nilidondoka, jasho likanitoka na nikasikia kitu kimenitoka kifuani. Tangu hapo najisikia mpole, najutia makosa yangu. Nimeenda kumwomba msamaha mke wangu na ameendelea kushangaa jinsi nilivyobadilika. Bwana aendelee kukubariki. Asante ndugu yangu kwa ushuhuda huu, na wewe pia Mungu akubariki kwa kushuhudia matendo makuu ambayo Mungu amekutendea. Tunaingia kwenye maombi sasa, rafiki yangu ambaye unaendelea kufuatilia vipindi hivi na yote ambayo Mungu amekutendea, endelea kutoa ushuhuda, lakini kumbuka atendaye yote haya ni Mungu anayekupenda. Na tuombe. Baba yetu na Mungu mtakatifu, mtazamaji huyu na msikilizaji huyu ameguswa na neno lako na yuko tayari kujitoa kwa ajili ya kupata muujiza. Hasa leo tunaomba neema ya kusamehe waliotukosea, maana tumegundua ya kwamba kumbe tunapoomba msamaha wa dhambi zetu lakini tumeshikilia mambo ya watu katika mioyo yetu, hatupati msamaha. Naomba uweze kutusaidia Baba, naomba uweze kutubariki, naomba uweze kutupa neema ya kuachilia yeyote ambaye anapitia uzoefu mgumu wa kutokusamehe, leo uweze kumsaidia. Naomba kwa ajili ya wote waliotuma meseji zao tukazisoma hapa na zile ambazo hatujazisoma, uweze kuwatendea wote. Anahitaji msamaha wa dhambi, Baba endelea kumsaidia. Anahitaji baraka ya kiuchumi, endelea kumpatia. Anahitaji neema ya uponyaji, uweze kumponya kila mmoja kwa mambo yote ambayo ameandika. Yule ambaye ana changamoto ya wachumba wanapokuja wanaondoka, naomba uweze kumpatia mwenzi wa maisha ambaye atadumu kwa ajili ya utukufu wako. Asante maana umesikia. Kansa iweze kuondoka kwa jina la Yesu Kristo. Waliofungwa na nguvu za giza ziweze kuwaachilia kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa ya virus, bakteria yaliyoshikilia miili ya watoto wako, Baba ukawapatia uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Kila ambaye anatamani kuachana na dhambi lakini ameshindwa, neema ikaingie ndani yake hatua kwa hatua, ukampe ushindi na mwisho utukufu kurudie wewe. Neema yako yatosha. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Endelea kufuatilia vipindi hivi bila kuacha, na wale ambao mnafuatilia kwa njia ya YouTube, usisahau kushare somo hili na watu wengine, lakini pia bonyeza subscribe na neno na alama ya like ukaibonyeze pale ili somo hili liweze kuwafikia wengi. Bwana akubariki.